Mama kubeba ujauzito na kujifungua mtoto ambaye basi ataweza kufurahia na pia kuweza kuwa na wakati mwepesi sana katika kumlea huyo mtoto. Lakini tunajua kwamba wakati mwingine kulingana na mapenzi ya Mungu, basi mambo mengine yanafanyika tu hivyo hivyo, na ni lazima tuwe tayari kuweza kuyakubali na kuweza kupenda na kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kuweza kushughulikia hiyo hali, na vile vile pia katika kujua jinsi unavyopata usaidizi kutokana na watu ambao wanakuzingira. Na ni changamoto ambayo tungependa tuweze kuangalia siku ya leo, kwa sababu tuna acknowledge kwamba katika community pia kuna watoto ambao wanazaliwa with special needs. Na ndio sababu leo tuko na mgeni ambaye mtoto wake yuko na special need, atakuwa anatuelezea pia yeye jinsi safari yake imekuwa. Ndiposa wewe ambaye uko pale nje, yuko hapa amejitolea ili kusaidia pia wale wazazi wengine ambao wanapitia changamoto kama hiyo na kujua kwamba usaidizi unaweza toka wapi, na ukijipata katika hali hii, je, ni hali ambayo inaweza ikarekebika? Unaweza ukapata wapi usaidizi? Manake hata sisi hapa bado tunaendelea kulea, kuna wengine bado wanaendelea kujifungua. Kwa hivyo ni vema kabisa uweze kuungana nasi katika hiki kipindi kuanzia sasa hadi mwisho, ili tuweze kumakinika, tuweze kuelewa hili jambo. Karibu sana. How are you?
I'm good.
Uko sawa?
Niko salama.
Mko poa kabisa? How are you?
Yes.
You're good. Fine.
Yeah, karibu sana. Yeah, sisi ni this Moms and Babies Show.
Okay.
Tunaongea mambo mengi sana kuhusu malezi ya watoto tangu ujauzito mpaka vile mtoto anazaliwa, hivyo kulea, mambo kama hayo.
Okay.
Kwa hivyo tunakaribisha kwa kipindi chetu. From today utakuwa part of us.
Asante.
Utakuwa mmoja wetu.
Thank you.
Tukitembea unatembea na sisi.
Asante.
Karibu sana.
Well, kwa majina naitwa Joyce Wairimu Njuguna na mimi ni mama wa watoto watatu,
Yeah. Okay.
na kwa hao watatu this is my firstborn. Hawa wengine hawana any condition, wako salama, lakini huyu tu ndiye ambaye nilijifungua kwa njia ya cesarean section, lakini hawa wengine wote nimejifungua normally.
Yes. Okay.
Nikianzia kwa wakati wa kubeba mimba yake, niseme sikuwa na shida yoyote, na wakati nilikuwa na katika nikiwa na hiyo mimba alikuwa anapenda kucheza sana.
Yes.
Ni mtoto mwenye nilikuwa nasikianga alikuwa anacheza sana.
Kwa tumbo sasa.
Yes, alikuwa anapenda kucheza sana.
Yeah.
Sasa shida ilikujia ile siku ya kuzaliwa, kwa sababu niliamka tu kawaida, niliamka 5 in the morning na nikasikia maumivu kidogo, na mimi hupenda kwenda hospitali nikiwa peke yangu.
Okay.
So nikaamka na nikajitayarisha, nikapanda gari. Wakati huo nilikuwa naishi Western, nikaenda hadi hospitali ya St.
Yes.
Mary's Mumias.
Naijua kabisa, nimeiona.
Yes, na kufika huko sikuwa na any issue, lakini kufika huko vile mnajua wakati tunapoumwa saa zingine uchungu unaenda unapotea, ilikuwa the same, lakini sasa hiyo haikuwa issue juu inapotea inarudi.
Yeah. Yes. Yeah.
So ilipofika kitu nilikuwa nifika hospitali saa 4 asubuhi na nikakaa mpaka usiku saa 6.
Yes.
Lakini kuanzia kitu 5 uchungu ukawa mwingi kwenda hivyo mpaka saa 5 usiku. Lakini kufika saa 5:45 hapo uchungu ukapotea na mtoto akawa amenyamaza. Na siwezi sema nilikuwa neglected
Yes.
kwa sababu nilikuwa peke yangu.
Okay. Na hukuwa na msaidizi?
Nilikuwa na daktari ndio, lakini sikuwa ati na vile unajua kuna wakati mwingine unaenda unajikuta wakati mnapojifungua mko wengi ambao wanashughulikiwa.
Yes. Yeah.
That day I was only alone. I was only me and the midwife who was there.
Yes, yes.
So tulikuwa tunaongea, anakuja ananiangalia, lakini ikafika hiyo 12 nikamwambia hapana, huyu mtoto amenyamaza, mimi nipeleke C-section. Mimi mwenyewe ndio nilichagua.
Okay.
Na wakati alipoita madaktari wengine wakakuja wakasema kweli they can't feel the hawaku feel kichwa, you know, there is a way they feel the kichwa, wakasema kwamba hawafeel, walikuwa wengi, so wakasema itakuwa emergency, na nikapelekwa.
Yes.
Lakini nilipofika theater wakaniambia hakuna heartbeat wanasikia. Na I was full of faith, nikawaambia nyinyi mtoeni ile heartbeat yenye atatoka nayo ndio ataishi nayo.
Yeah.
Na sikuwa najua yani ni nini ninasema. So immediately after, okay, siku hizi si tunafanyiwa ile half.
Yes, yeah.
So unasikia kila kitu kinachoendelea. Na walipomtoa mtoto wakaniambia, si unasikia kwamba hajalia? Nikamwambia atalia tu. She was very big, she was 4 kgs.
Yes.
Yes, she was very big. Wakanionyesha lakini hakulia. Lakini nikasikia at least, I don't know what they do. After like 30 minutes hivi nikasikia ametoa kasauti. Lakini alikatolea huko mbali. Kako mbali huko Kenya huwezi sikia.
Yeah.
So from there wakanirudisha sasa kwa ward na wakabaki na mtoto juu hakuwa sawa. So vile nilienda sikupata hata usingizi vile mtu anatokaga after theater juu sasa nilikuwa na wasiwasi. Nikakaa kitu saa 8 nikaanza kushuka kwa kitanda.
Yes. Na huo uchungu.
Nikawaambia nikaanza kuwaambia wanipatie mtoto juu naona kila mtu kimuuliza mtoto ako aje ana disappear.
Yes.
So vile nilileta fujo wakaniletea mtoto. Lakini vile waliniletea kalianza kutoa macho zikienda. So mimi sikuwa naelewa ni nini. Nikaita nurse mwenye alikuwa daktari akakimbia mwenye alinisaidia huko, mwenye alinifanyia CS.
Yes.
Huyo ndiye alinifuata mpaka kwa ward. Akasema huyu mtoto ana convulse. So saa hiyo hata hujaisikia convulsion ni nini. So wakachukua mtoto mbio mbio wakaenda na yeye. Kuenda na yeye, I think I walked the following day. Asubuhi yake niliwaitisha hiyo, I don't know what they call it, hiyo ya kutembea, nikaanza kushuka.
Yes.
Juu sasa kila mtu ukimuuliza mtoto ako aje ana disappear.
Disappear, Yeah.
Ana disappear. So kitu saa 9 ya mchana nikaenda nikakuta amewekwa kwa ile they call it phototherapy. Yes. Huyu mtoto alikaa hapo for 4 days kama amefungua macho hivi hablink. Yes. Wakamwekea, akawekewa dawa huku inaitwa, aliwekewa phenobarb. Akawekewa, akanyolewa hii side na hii side. Alikuwa tu mwenye nywele nyingi hata kama vile alivyo.
Yes.
So wakamnyoa hii side. And then wakanyoa hii side ingine, wakaweka sasa hizo dawa zikawekewa huku, zingine zikawekewa kwa miguu. Akakaa hapo 4 days. So hakuwa ananyonya.
Yeah.
And nilikuwa nina, what do we call it? Kuexpress.
Yeah, you express. Yeah.
Tulikuwa tuna na express, tunampea na syringe.
Mm.
Na nyinyi mwenye ako na mtoto hapa anajua kwamba kuexpress huo wakati
Yeah.
kila mahali mishipa imesimama, yani ukiexpress unalia.
Exactly.
So tulikuwa tuna express tunampea. After like 1 week to 2 weeks, kuna mahali ilifika akapelekwa NBU. Nilikuwa sasa tena naenda huko. Mimi siwezi sema nilijuaje kinonda yangu ya CS imepona, juu ilipona the following day. Nikakaa those 2 weeks nikarudi nyumbani kama bado hanyonyi, lakini nikaambiwa kwamba ukienda nyumbani we kuanga unampatia nyonyo uone kama atafungua, uta activate zile reflux they call it.
Yeah.
So vile tulirudi nyumbani after 1 month sasa nilikuwa bado nampea, naona akaanza mwenyewe kufungua mdomo. Hakuwa anafungua mbeleni, akaanza kufungua na akaanza kunyonya. Sasa kuanza kunyonya ndio sasa tena shida ingine ikakuja, ile kuvomit. Ikiingia hivi alikuwa anaishi, nilikuwa nakaa sasa yani namnyonyesha tu, kazi yangu ni kumnyonyesha atapike, kumnyonyesha atapike. So tukawa sasa tuko kwa dawa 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 dawa. At the age of 23 days akatokea what do we call it? Alitokea kitu kinakaa kimawe huku mgongoni, na nikaambiwa kwamba sasa vile nilienda hosi nikaambiwa hiyo haina matibabu.
Yes.
Vile naweza fanya ni nikae nikiangalia kama hiyo kitu ina spread, hiyo kimawe hiyo inakaa ni kama ni kufura, si kufura, lakini ukishika hivi ni kimawe.
Yes.
Kaambiwa kwamba ikianza kusonga saa hiyo ndio ninaenda hosi, but they have nothing to do. Walinipea paracetamol.
Mm. Yeah.
Wakaniambia ati hiyo condition haikuangi mostly in Africa, sijui iko Europe wapi.
Yes.
Sasa ninang'ang'ana na mtoto anatapika, hii ingine mimi hata nikaisahau sasa.
Yeah.
Mungu mwenyewe akamponya vile alitaka.
Wow.
So akatapika, mtoto akatapika.
Mm.
Tukasonga hivyo, months zinasonga. Bado sasa hakuna mwenye anakuambia mtoto ako na condition gani.
Yes.
So nikaanza kugoogle hizi, yes, nikaanza mimi kugoogle hizi symptoms ni za nini.
Dr. Google. Yes.
Hey, naona cerebral palsy. Cerebral palsy Na nikienda kwa pediatrician pia naye hataki kuniambia, lakini ananiambia ati hii condition tunapambanaga tu na mtoto, ile condition inafika pahali mtoto anafika, ikikuja kitu ingine tunapambana na hiyo ingine hivyo hivyo. Lakini nakumbuka nikitoka niliambiwa kwamba ati okay, naweza sema huyo nurse alikuwa yani hakujua jinsi ya kunihandle.
Yeah.
Nilimwangalia nikaona ni msichana labda haelewi nini aliniambia.
Yeah.
Juu aliniambia wewe enda nyumbani, huyo mtoto atakuwa lakini hatakuwa kama wale wengine. So I was like, sasa nimeambiwa atakuwa na hatakuwa kama wale wengine, anakuwa aje?
Yeah.
So imekuja sasa naonaga kweli aliniambia tu vizuri nikae nikijua hatakuwa kama wengine. So vile nilifika nyumbani, okay, sasa after sasa tu niko bado in denial ni cerebral palsy.
Yeah.
Nikafika 4 months, 3 months nikaambiwa nianze therapy. Sasa therapy ni mimi nilikuwa nafikiri ni kitu nitafanya leo, kesho mtoto aanze kukaa.
Wako sawa. Yeah.
So I used to go daily. Mimi nilikuwa na biashara nikafunga because nilikuwa depressed.
Yes.
Mtoto analia throughout, analia asubuhi na usiku na analia throughout. Nilikuwa naenda hospitali asubuhi, nikirudi jioni, kesho na naamkia naenda hivyo. So nikafunga biashara yangu. So after kufunga biashara sasa niko mgonjwa. Tuseme tu mimi ni mgonjwa na mtoto mwenyewe ni mgonjwa.
Ni mgonjwa pia.
Tumesonga hivyo with every stage tukipambana nayo.
Yeah.
Sometimes nikafika mahali nikaambiwa kwamba haoni, but after kuenda kwa daktari wa macho nikaambiwa kwamba hii inakuaga ni cortical blindness with therapy. Sometimes utaona ni kama anaona, saa zingine haoni, lakini anaona.
Okay.
Kusikia yeye perfectly, sahi anasikia. Speech ndio bado hana sitting, haezi kaa, haezi ongea.
Yes. Yes.
Na nini ingine?
Yeah.
She's there, but we thank God she's here.
Yeah. Yeah, tunashukuru Mungu.
Nikikumbuka niliambiwa kwamba she might not be there, I just thank God.
Yeah. Yeah, tunashukuru yuko pale.
Hainipatiagi stress. Nilifika mahali nikaambia Mungu, kama mimi mwenyewe hata niking'ang'ana na hii hali hakuna kitu nabadilisha.
Yeah.
Sasa nikufe ndio ati nimwache tena? Nikafikiria nikikufa leo, baba yake kesho ataambiwa pole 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 na naoa.
Yeah. Yeah. Eh.
Mimi nikajiuliza mtoto wangu niachie nani?
Yeah.
Niachie nani?
Jamani, uende tu uache mtoto kwa mikono za strangers.
Yes, and I have had a yes, na nilikuwa na very good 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 therapist.
Yes.
Akaniambia, "Mama Wambo, acha nikuambie." Juu nilifika mahali nikamwambia, "You come and do therapy to my daughter. Unafikirianga mimi huwa nafanyiwa therapy na nani?
Ehe.
Juu wewe kweli una yeah.
Yeah, 'cause unasema kwamba ulikuwa depressed.
Yes.
Yes.
Kwa sababu nilifikiria suicide mara kadhaa.
Yes.
Na waangalia hivi ni baba yake na Wambo. Sasa nafikiri watu nikiwadunga kisu kisu na mimi nijidunge, hakuna mwenye atajua na tuko tu huku kwa hii nyumba watatu.
Yeah.
Alafu tena kitu ingine inakuja inaniambia hapana. Sasa huyo therapist akaniambia, "Mama Wambo, sitakudanganya ati Wambo atatembea leo ama kesho. Cerebral palsy, you work on improving the condition of the child.
Yes.
Si ati ukuwe na zile hopes kubwa." Na hiyo kitu ndio sasa wazazi wa cerebral palsy hatutakai kuambiwa, especially kama tuko in denial. Hautakagi kuambiwa ati huyu mtoto habadiliki. Unataka uambiwe kesho atatembea. So mimi nikamwambia sasa, I want you to give me, nipatie ile hard information yenye nitaishi nayo.
Yeah.
Nisianze kuku, juu niliuza kila kitu nikijaribu kupeleka mtoto hospital to hospital na hakuna mtu atakwambia ati hii condition haitabadilika. Unaambiwa ufanye STEM, sijui STEM what, STEM therapy, sijui STEM. Yes, unajaribu hiyo inakataa.
Yeah.
Unafanya hizo zote, unauza kila kitu.
Yes.
But finally akaniambia, "Let me tell you, usiumize Wambo kukaa peke yake, leta mtoto mwingine."
Okay.
Yes, and I nasemanga huyu alitumwa na Mungu aniongeleshe.
Yes.
By the time Wambo alifika 2 years, I was pregnant.
Oh.
Naye Mungu ni nani? Hiyo mimba nayo nilibeba smoothly and I cannot tell how I delivered because I never labored.
Yeah. Wow.
I never labored for the second born.
No.
Came the third born, 2020 the other day. I never labored again. So mimi nasemanga hakuna hali yenye Mungu hawezi anakupatia nguvu yenye inakutosha kwa huo wakati. Yes, because right now siwezi kukwambia naendaga mahali nakumbuka niko na mtoto wa CP.
Hata kama wakati huo nilikuwa nasikia nataka kukaa peke yangu.
Yes.
By the way, I stayed for so long, sitaki kwenda nyumbani ndio mama yangu asiniulize mtoto hatembei.
Yeah. Mm.
Because watu wa, you know the society, nyinyi hapa na wengine mnatuulizaka mtoto alitembea.
Society, yeah. Eh.
Na sasa unashindwa, sasa utamwambia nini?
Yeah.
Utamwambia nini? Ukitaka umuelezee, umwambie hii condition ya mtoto vile iko, si ati uniulizake kama ametembea.
Yeah.
So nikafika mahali nika absorb all those things.
Mm.
Right now siwezi kukuambia ati nalalaka hivi ati nakosa usingizi wa ambao ako na CP.
Yes.
I don't.
Okay.
I don't. Why should I? Na Mungu mwenyewe, ile kitu yenye mimi sina nguvu ya kurekebisha, it should not kill me.
Wow. Yeah. Yeah.
Na haijawahi nivunja moyo.
Wow.
I do what I can. Si niliambiwa kwamba I maintain the condition of the girl.
Yes.
That's what I do.
Wow.
Whenever I have money, I take her for therapy.
Yes.
Any dawa zenye anahitaji. Right now she's on Phenobarb, she's on Tegretol. That's what we use for convulsions.
Mm. Mm.
Najaribu hizo ninampatia and we are good to go.
Yeah. Mm.
Yes.
Yeah. Yeah, you're strong.
Thank you.
And you know the step ya kuja tu na just to share with us this story, it's not easy, na inaonyesha kwamba it's a mountain that you've really conquered.
Thank you.
Na maybe tu another issue ni kuuliza tu, like so far tangu azaliwe mpaka saizi you've seen some great improvement.
Yes.
Yeah.
Yes, kwa sababu huo wakati she would not even move.
Mm. Mm.
She would not even, unaona vile katoto unakaweka hapo ukipita kanazunguka kana kufuata.
Yeah.
She would not do that. Wambo alikuwa very stiff. Unaona hii miguu sasa sahii inaweza kunjika hivi. She was very stiff. Nakumbuka hata ningesafiri kwa matatu, nilikuwa nalipa zile viti kwa dereva pale, ndio nisitembee na watu wakiniuliza mbona sishiki mtoto vizuri, because she was stiff.
Yes.
Ako hivi straight, miguu iko straight, kila kitu iko straight. So na kila mtu anakuambia, hey, ni katoto ka first born msichana, ndio hujui kulea. Unaona? Sasa unashindwa utamwambia nini na hautaelezea kila mtu kwa matatu.
Kila mtu ya exactly.
So nilikuwa alafu sasa saa zingine ukimlisha anaenda akivomit, akivomit.
Yes.
Sasa unaamua acha nilipe pale kwa dereva, dereva nitamuelezea peke yake.
Mm.
Ndio tukae kwa hiyo kiti kama ameweka miguu huku huku. Yes.
Mpaka kule mwisho.
Yes. Right now she has changed.
Yeah.
She can move her jaws.
Wow.
She can, hey, wacha tu. These hands were here.
Yes.
Yes. Yes.
And then
Yes. They were here and then the legs were, yes, straight. Hange nini, hange miguu haikuwa ina nini, inacheza.
Mm.
She was stiff. Na sasa hapa nayo ilikuwa hivi, so alikuwa ni kama ameshikana na huku ameform kale kasika na kuaga na hapa nyuma, kwa sababu kila wakati mgongo uko hivi.
Yeah.
She has changed kabisa kabisa.
Yeah. Mm.
She's now 7 years.
Okay.
She'll be 8 on September.
Okay.
Yes.
Yeah. That is nice. Tunashukuru Mungu sana.
Asante.
And from what Mama Wambo anatuambia hapa, this is something that can happen to anyone.
Oh yes.
Inaweza fanya kwa mtu yote, because hata unaona yeye anasema mtoto wa kwanza amekuwa hivyo and then now the rest wako sawa. Mwingine anaweza kuwa na mtoto wengine wa mbele ni wazuri, kwa nyuma. So it's always good, story yake hapa vile ametuambia. I know it has helped someone out there ambayo yuko in the current, kwa hiyo situation like right now, na maybe pia wale ambao hawana hiyo information, just to even help someone, or in case that happens to you already unakuwa na you know already how to go about it, because huwezi kaa tu na tuseme we bury our head in the sand kama ostrich and say, "Oh, things are tuna assume." So Mama Wambo, thank you so much.
Yeah.
So like therapy now, maybe kwa mama kule nje, is it something that is affordable? Ni kitu ambayo mtu yote anaweza fanya tu?
Hey, therapy not really. Therapy iko, especially kama saa hizi vile kuna inflation kila mahali, therapy imekuwa very expensive kwa sababu ile yenye unapata cheapest unaweza pata ni 1000 tuseme, yes, na that is only 1 hour.
Yeah. Yeah. Per session.
Na ukipata therapist mwenye hakai ana take even 30 minutes.
Yeah.
Ile yenye unaweza sema ni cheap ni ukuje medi.
Yes.
But again you count, unahesabu hiyo siku imeisha hivyo, nothing else.
Yeah.
Uhesabu hakuna kitu utafanya kwa hiyo siku, umekuja therapy the whole day, kwa sababu watoto huko ndio wengi, they come from all over.
The whole day. All over.
Yes.
Mm.
I'd like to compliment You as in, you're such a mom.
Thank you.
You're such a mom. As much as you say my mom is one in a million, I think you're one in a trillion.
Thank you. Thank you.
Hey, I salute you.
Thank you.
I salute you.
Thank you.
Na pia society, if we can, yani society watu waache maswali zenye zenye.
Yes.
If you don't know anything, just sometimes don't just say anything out of ignorance.
Yes. Yes, and that's why I say kama nyinyi sasa si niwaeleza mumejua, let us be part of wa kufanya awareness on cerebral palsy. Kwa sababu society ndio inafanya unasikia many of my friends, I know some of my friends, they killed themselves. Alicommit suicide kabisa, aliona hawezi hiyo. Another one, the husband committed suicide. Yes, right here hapa huku Barnabas. Alijiua kwa sababu hataki kuona mtoto wake akiumia. By the way, ukienda therapy, una imagine katoto ndio kamekatika kitovu na uko pale unafanya therapy, kametolewa nguo zote, kanavurutwa kila mahali. Mtoto akilia pia wewe nawe unalia. So there's those people hawana hiyo nguvu ya kustahimili hiyo yote.
You stand that.
So mtu anaona wacha aende.
Yeah.
Some even opted to leave kabisa kabisa. Yes, hata unaonaga mtoto unaambiwa mama yake alitembea tu akaenda.
Alienda akamwacha hospitali.
Sasa ndio tunasema society itusaidie.
Yeah.
Not every person ama mtoto yeyote ambaye ako na cerebral palsy ni laana. You know they say ni laana.
Yeah.
Mwingine unaambiwa ulitoa mimba and hata labda you don't know what that is.
Yeah, something like that. Exactly.
Unaambiwa you did this and that. Sasa juu nakumbuka kwanza kama one person very close to me aliniambia hii ni laana. Na akaniambia umelaaniwa. Na nikamuuliza, na so mwenye kunilaani mbona aliacha hao wengine?
Yes. By the way.
Aliniachia hao wengine aje? Si angelaani kiwholesale?
Yeah.
Pia mimi mwenyewe. Kwa nini aliniachia hao wengine? So sana sana ni kuwa na faith in God.
Yeah.
Na ile kitu yenye hauwezi tatua iache kukupea stress.
Yes.
Not even I know mimi yangu ni hii cerebral palsy, mtu mwingine ni ingine anapambana naye.
Ako na nyingine. Exactly.
Na kama unaona kwamba huwezi tatua hiyo, wacha kujiua, wacha kujipea depression.
Yeah.
By the way, mimi sinaga stress.
Yeah.
Stress zilienda, ile kilio nililia. Mimi hata kwa matanga siliagi, haki najikazaga nilie. Kwa sababu I think I cried.
Cried all.
Nililia ikaisha.
Yeah.
Yes.
Hey.
Na by then wewe ni wa praise and worship, uko pale watu wana expect uende uwatie moyo.
Yeah, you lead them to,
Sasa unawatia moyo, moyo wako already umevunjika.
umevunjika.
Yeah? Many of them lived without knowing Wambo has CP.
But you are still doing that. Bado unaendelea kumtumikia Mungu tu.
I'm still doing it. Yes, yes. I do it without even remembering that Wambo has CP.
Yes.
Yes, yes.
Wow. That is so admirable.
Thank you.
Thank you so much. So, kwa watazamaji wetu, that has been story ya Mama Wambo hapa. Na I know kwamba it is very, very encouraging to all of us. Society, let us be supportive. Wale ambao wanaona kwamba kuna ish ish pale nini na nini vitu kama hiyo, it's not good. Just as Brenda has said here, nyamaza kama huelewi mambo mengine. And then also another thing is to, it is a wake up call even to the government na vitu kama ametuambia hiyo therapy is very expensive. If the costing inaweza kuwa, cost implications za kuwa chini, and even hata imekiwa hata free, the free, because children under 5 services tunazipata free. So even our special needs itakuwa vizuri the policy makers pia wakiangalia that matter so that their services zikuwe free, wakina mama wasipoteze, and even as fast as possible watu wakuwe trained wawe kwa hospitali so that those long lines are not there. But so far we appreciate Mama Wambo, thank you so much. Pia tunashukuru therapist wako alikusaidia.
You're welcome. Yes.
Kando tu na kufanya kazi yake alikusaidia even encouraging you up to where you are. Utakuwa part of us and pia sisi tutakuwa good ambassadors wa the same information. So until next time, this Moms and Babies show where we celebrate life by walking the motherhood journey together. Bye.
Okay.